Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz. Moja ya ujumbe ambao ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni baada tu ya maneno ambayo yaliendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii kuwa yeye alitoka nyumbani kwake na kwenda kwa Zuchu kwenda kumbembeleza kile ambacho kinaendelea kuongelewa katika mitandao ya kijamii. Ni baada tu ya video ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na Tanasha Donna. Watu walizungumza mambo mengi kuwa huenda Zuhura akachukizwa na video hiyo na hakutamani kabisa kuongea na Diamond Platnumz, lakini Esma Platnumz alienda na kumbembeleza na mambo yakawa sawa kabisa. Lakini leo hii Esma yeye ameibuka na ujumbe wake mwingine ambao ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Amekuja na kuandika ujumbe wake safi kabisa ambao umekuwa ni mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii hasa huku Instagram. Amekuja na kusema hivi: ukiwa kwenye penzi jipya unapendwa hadi unawaona ambao wapo single ni wafanyakazi wa shetani. Akaweka emoji za kucheka. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Esma Platnumz. Hii ni baada tu ya Zari the Boss Lady naye kuposti moja ya video yake safi kabisa ambayo nimekusogezea hapo chini, akisema kwamba yupo single, alikuwa ana enjoy good music kutoka kwa Harmonize, I'm single again, akiwa na rafiki zake. Lakini Esma yeye anadai ya kwamba ukiwa kwenye penzi jipya unapendwa, unawaona ambao wapo single kama ni wafanyakazi wa shetani. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana, na sisi tukasema hebu acha tuzipitie, wamesema nini wadau mbalimbali. Huyu hapa alikuja akasema kwamba yani wewe kuolewa haitakuja kutokea maana una mdomo sana. Do. Yani wewe kuolewa haitakuja itokee maana una mdomo sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba nampenda sana huyu dada, natamani kuja kukutana naye hata mara moja. Hata mara moja tu, ila ndo hivyo, nafasi yangu na nafasi yake na yangu ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi. Hayo ni maneno ya mdau. Lakini huyu akaja akasema kwamba yawezekana kukutana naye, tafuta pesa tu dogo. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akamwambia kwamba acha uongo, huyo demu kwenda dukani kwake Sinza Afrika sana, ujifanye unataka kitambaa cha mpenzi wako. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema safi sana, good idea. Lakini huyu akaja akasema kwamba I say inabidi nifanye hivyo jamani. Lakini huyu hapa akasema wacha we. Lakini Esma akasema kaka manager huyu jamani. Lakini huyu akasema kwamba mtatoboa tu vibaya. Lakini huyu hapa stress zimekuisha sasa. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeongea jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni mrembo kweli kweli huyu. Lakini huyu hapa akasema wakubwa wanafaidi. Lakini huyu hapa bado tunamwagilia moyo wana Simba, vipi wa leo jamani. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda jamani mimi walai tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba Esma my love, nakupenda kama mimi tu, lakini I love you always Esma Platnumz. Akika emoji za makopakopa. Lakini Madam Bosi mwenyewe huyu, lakini mzuri sana huyu dada. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama vile amekuambia anakupenda. Lakini huyu hapa Queen huyu akasema kwamba huyu naye anajifanya amependwa, anapendwa wapi jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba hii familia kwa makasiriko jamani, sipendi kwa sababu ya maneno yao ya Kiswahili. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha chuki, tafuta pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kuwaonea watu wivu na maisha yao jamani, hujui wamezitoa wapi hizo pesa. Lakini huyu akasema kwamba jamani ni lirembo hili. Lakini huyu akasema, Juma Lokole akasema au basi tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Esma akamtagi akamwambia una wivu balaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema upo my love. Lakini Esma akamjibu akamwambia kwamba niwache nitulie, wewe tulia huko huko. Lakini huyu akasema kwamba bora asiwe na msambo anda tu. Da! Eti bora asiwe na msambo anda tu.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wana mahaba mpaka basi, ila swala la kupewa pesa sahau, wabahili sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba mi napenda mpaka basi, yani ananiloga yeye, ananiadisia. Akaweka emoji za kucheka akasema kwamba so wapo wenye tofauti jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Da Esma sio tu wa kaka, hata sisi wadada tupo vizuri mwaya. Akaweka emoji za kucheka, alafu ujue tu Tanga hatoki ndezi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jiandae kwa gubu wewe. Lakini huyu akasema kwamba Esma, hivi mali yako ulisema ni shingapi? Esma, hivi mali yako ulisema ni shingapi? Moyo tulia wewe, mahali ya nini? Lakini huyu akasema huyu ni tapeli, atakufilisi, atatimka zake. Lakini huyu akasema kwamba wewe tulia, wifi yangu huyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Esma naomba nipewe mimi jamani. Lakini huyu hapa akasema mtu mzima ovyo. Lakini huyu akasema ninakupenda bure. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo utaigusa mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Safi Online inakutakia Jumapili njema. Kama Mungu akijalia, tutakutana hapo baadaye. Asante.